Bendera ya Mtume juu zaidi, semeni bendera ya Mtume juu zaidi, semeni bendera ya Mtume juu zaidi, pepeni manyumbani mwenu ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Sarkar की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, टूटे में सोटे मरहबा, रूह सोटे मरहबा, आका की आमद मरहबा, या रसूलुल्लाह, या हबीबल्लाह, या रसूलुल्लाह, या हबीबल्लाह। तन्हा कौन है? अल्लाह अल्लाह। बादशाह कौन है? अल्लाह अल्लाह। मेहरबान कौन है? अल्लाह अल्लाह। मा fi qalbi ghayrullah, अल्लाह अल्लाह। नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam wa baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismi, jina langu Shadia Rajab Omar, nasoma Madrasatul Kalamalia Islamia iliyopo Kurasini Shimo la Udongo. Mwalimu mkuu ni Sheikh Rajabu Mtuguta. Nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomea hadithi. Kala shairu lakal ilza wa in maulaka fa in maulaka fabuhbuh kain. Amesema mshairi wa Kiarabu, ukiwa na ufalme na wa juu yako pia atakuwa na ufalme, na wa juu yako pia akiondokewa na ufalme na wewe pia utaondokewa na ufalme. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Marhaba ya usada, wallahi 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 watakutana nabia, wallahi watakutana. Tano katika tarehe 5 katika jiji la Dar es Salaam, kuna Magomeni, kuna Mtoni, kuna wapi, na sisi Kurasini vile vile. Hadhara hii ndugu zangu Waislamu, tumehamishia hapa Kiungani. Tulikuwa tukifanyia kule Shimba Udongo kwa marehemu Mzee Bongololo pale, lakini kama unajua eneo letu Kurasini eneo la uwekezaji, kama mnavyoona hivi tunahamishwa hamishwa na hivi ni mambo ambayo tayari yamepangwa na serikali, kwa hiyo tusiyashangae. Ni eneo ambalo ni mambo ambayo ni eneo la uwekezaji. Mimi toka niko mdogo, marehemu mzee wangu Sheikh Mtuguta niko kama huyu ananiambia, mwanangu, tumehamia huku, tumekuja huku, lakini sio kama maeneo ya kudumu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye amekuja kuleta amani katika ulimwengu. Ndio nafunga tupate kusimama hapa. Ukiangalia Qur'ani yenyewe, sijui upitie kwenye mlango gani, kila ukizunguka unaikuta imestiki kwenye amani. Al-amnu, al-amnu. Ukimwangalia Nabiullahi Yusuf aliwaambia ndugu zake, udkhulu misra insha Allahu aminin. Akamalizia hilo, ingieni mji huu insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, aminin, kwa amani, msiwe na wasiwasi. Kwa nyinyi hali ya kuwa mna nini? Mna amani, mna amani, wala msiwe na wasiwasi. Wanawachuoni wakasema kwa nini insha Allahu, wakati wale walikuwa washaingia sema tabarukan, alisema insha Allah kutabaruku na insha Allah. Kwa hiyo si tukisema insha Allah, wakati mwingine kuwa tabaruka, tuna tabaruku na insha Allah. Kwa hivyo ukiangalia Mwenyezi Mungu anawaelezea Makuraish walikuwa wakitoka kwenda kufanya biashara kwa kupata na faida na kurudi kutumia na kukusanya mali. Mwenyezi Mungu amewaelezea, aliwapa usalama na amani. Ndio liilafi Quraish, ilafi mihlata shitai waswaif, kwa kuzoea kwao kusafiri wakati ule wa kusi na kaskazini, wakati wa baridi na wakati kule, kuzoea kusafiri kwenda kufanya mabiashara, falyabudu, basi wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhana ambaye ndiyo aliwapa nini, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum, na akawapa amani. Hii amani waliozunguka mashariki na magharibi, kumbe amani ndio. Kuna baadhi ya nchi amani imekosekana, basi ile kuzunguka mtu kuziendea inakuwa na hofu, anashindwa. Sheikh Rusaganya na Shekhe mmoja Mardhiu, mwalimu wetu yuko pale Panania, anajulikana. Wakati vita inataka kuanza, walizuru Baitul Maqdis, hii vita ya juzi. Akanieleza Ustadh Mardhiu, sisi tulishangaa wenyeji watuambia muwahi kuondoka, kumbe kuna jambo alikuwa anajua lipo tayari. Kwa hivyo wakawahi kutoka. Sasa tunatoka tu, kesho yake kimewaka mabomu na kila kitu ile Palestina. Umeona hiyo? Hii yote ni nini? Amani. Na Mwenyezi Mungu hata Baitullah, wa man dakhalahu kana amina. Angalia alivyotawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bin-nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim tasliman kathiran kathira. Al-Fatiha. Mpe wakati tuongezee ndio kuombea nchi yetu amani na kumwombea rais. Ampe.
Ya Salam, ya Mu'minu, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma barik lana fi sallam. Alhamdulillah.
السلام